Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mimi leo haikuwa rahisi kuja kutoa nani sadaka shukrani hapa, maana jana nilikuwa sina hata mia, lakini usiku katika kuunganisha watu kwenye maombi nilisikia Roho ananiambia chochote ulichokuwa nacho ndani ya nyumba yako beba uende ukatoe sadaka kumshukuru Mungu.
Makofi jamani.
Mimi ninachomshukuru Mungu, nimesafiri salama, nimerudi salama.
Cha kutoa kipo.
Jambo la kwanza. Namshukuru Mungu sana na namshukuru Mungu kwa kuona huu mwaka mpya mwingine. Namshukuru sana hata siku ya ibada ya kuvuka mwaka katika maombi ya hapa baba nilikuwa online, nilikuwa nasikiliza maombi ya kuvuka mwaka. Namshukuru Mungu sana.
Amen.
La tatu, namshukuru Mungu kwa jambo lililotokea. Nimepitia changamoto moja kidogo sana, lakini sio changamoto kwangu. Ni kitu ambacho ni kikombe tu napitia. Namshukuru Mungu sana. Nilipokuwa Tabora nilifuata, kuna biashara nilifanya kule. Nilifanya biashara, nimeenda kule kanizungusha mpaka nimekaa mwezi mzima. Nilishambulia ni kitu kidogo sana. Nikamshukuru Mungu nikarudi. Nimefika Morogoro tena kwa siku ya Ijumaa, Jumamosi nikashinda. Jumapili nikasema kwamba niondoke. Nimeenda mpaka stendi, usafiri nikakosa. Nikarudi nyumbani. Jumapili nikasema taamka Jumatatu ili nije hapa. Ile Jumatatu mama ananiamsha saa 11, amka uondoke. Nikamwambia mama nimeshachelewa, siwezi kuondoka. Kweli nikashinda hapo Jumatatu. Ile muda wa saa 5 nikamwambia mama nataka niende kule kwangu nikafanya usafi. Mama akaniambia nenda. Basi nimekaa pale, leo nyingine ananiambia nenda, leo nyingine ananiambia usiende. Leo nyingine ananiambia nenda, leo nyingine ananiambia usiende. Tunavutana mpaka mawingu yakaanza. Mama akaniambia kuna mawingu nenda, nikamwambia mama nitaenda. Muda kidogo kaanza upepo, upepo mkali sana. Mara ikaanza kunyesha mvua. Imenyesha mvua kubwa sana. Lakini mvua ilipokata nasukumwa, nenda kaombe. Nikasema nikaombe, mwingine ananiambia kalale tu usingizi. Mwingine ananiambia kaombe. Kwa kweli niliingia ndani kuomba. Na nikajikuta katika kuomba kwangu nikasimama na Zaburi ya 23 mstari wa 4. Nikamaliza kuomba nikarudi ndani nikalala usingizi. Kama dakika 15 napigiwa simu naambiwa nyumba yangu imeenda na upepo, imezuliwa yote. Nilipokea ile jambo nilipokea, sikutikisika hata kidogo. Nikasema namshukuru Mungu. Wakaniambia njoo uone, nikamwambia leo siwezi kuja. Sikuenda siku hiyo. Kesho yake asubuhi nikaamka nikaenda kule. Nilichofika kitu cha kwanza nilipiga magoti. Nilimwambia Mungu ninakushukuru, maana hii mali sio yangu, ni mali yako wewe ndio uliyenipa. Nilimshukuru sana Mungu. Nikamwambia hata machozi yangu naomba hapa yanatonoka chini ni ya furaha. Nikushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo nimekuja hapa nilikuwa sina sadaka ya pesa, lakini nimekuja kutoa ambacho Mungu ameniongoza usiku, Roho Mtakatifu nije nitoe. Na kwa hiyo namshukuru Mungu sana na namshukuru Baba kwa maombi yako, hata nilipokuwa Tabora ulikuwa unaniombea. Nakushukuru sana, maana bila wewe nisingekuwa na ujasiri wa kusimama mahali hapa. Nashukuru sana.
Makofi jamani kwa ajili yake. Angalia, anasema ameona ana kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na anasema alikuwa hana cha kutoa kabisa, hana fedha, ila akagundua ndani kuna kitu cha kutoa. Kumbe kila mtu ana kitu cha kutoa. Sema tena amen. Na hautoi kwa sababu nampa mchungaji, hapana. Unatoa kwa sababu kuna kitu unapeleka heshima kwa Mungu. Unapeleka shukrani kwa Mungu. Angalia hizo sauti mbili zinaambia nenda, afu naambia usiende. Nenda, usiende. Mwisho wa siku hakwenda. Anatoa taarifa kama hiyo. Unafikiri kitu gani kingetokea? Lakini bado anapewa taarifa hiyo, ndani yake anasikia shwari,